Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe levels za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mmoja. Roho Mtakatifu ana nguvu kubwa sana. Roho Mtakatifu ndo Mungu mwenyewe, ila hufanya kazi kwa wanadamu kulingana na viwango vyao vya imani, kulingana na ukuu wao, kulingana na devotion yao kwa Mungu, kulingana na imani yao kwa Mungu au kujitoa kwao kwa Yesu Kristo. Nataka nikuulize wewe, uko kwenye level gani? Uko kwenye level ya chini? Uko kwenye level ya wastani? Upo kwenye level ya juu? Ndio maana hata ukishangaa kwenye utumishi kuna mtu mwenye neema kubwa, mwingine ndogo, mwingine ndogo kabisa, mwingine hana. Si kusema Roho Mtakatifu hayupo, yupo, lakini inategemea wewe umejitoa na una kiu kwa kiasi gani na umejitoa sadaka kwa kiasi gani. Kiwango cha kujitoa sadaka cha maisha yako ndo kiwango hicho hicho cha kupokea Roho Mtakatifu mkubwa zaidi. Kiwango chako cha kufisha mwili wako ndo kiwango chako cha kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi huwa tunatamani tuwe na madaraja makubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwamba chochote utakachokinena kiwe vile vile, chochote utakachokitamka au chochote kinachoendelea kwenye maisha yako uweze kukiona, uweze kukijua na kuweza kukipinga. Lakini wengi huwa tunashindwa na tunajikuta tunashambuliwa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hatuna mamlaka, hatuna uwezo wa kupita kwenye mbingu zote tatu. Kumbuka kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu ambako ndo Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Lakini watu wengi hatuwezi hata tukapenya kwenye mbingu ya kwanza, hata mbingu ya pili, hata mbingu ya tatu hatufiki. Kwa ndo maana maisha yetu yanakuwa na giza, kwa sababu kiroho tuko wachanga, kiroho hatutaki kukua. Na njia pekee ya kukua kiroho ni kusoma zaidi neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu, kutengeneza imani kwa Yesu Kristo isiyotetereka na kuishi maisha bila hofu na mashaka hapa duniani. Watu wengi kwa nini tunahangaika, tunasumbuka, tunapitia hali ngumu za kimaisha? Ni kwa sababu hatutaki kutoa miili yetu kama dhabihu. Vitu vya dunia vimetutawala, chakula kimetutawala, miili imetuongoza, imetutawala, tuna tamaa. Maisha ya tamaa hayawezi kukufikisha kokote. Ndio maana Mungu akakwambiaje kwamba huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Utampenda huyu, utamchukia huyu. Kwa leo nataka nikuulize wewe unamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Ukisoma kitabu cha Yoshua kuanzia sura ya kwanza pale na mpaka ya tatu kule, anakuambiaje? Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Sasa wewe na nyumba yako unamtumikia nani? Unapomtumikia Bwana wa majeshi kwa jina la Yesu Kristo, utakuwa na raha, utakuwa na uzima wa milele, utaishi maisha bila stress, na hata kama ulikuwa na mambo yanakuzuia yataisha tu. Unachotakiwa ni kuanza kutokuwa na hofu na mashaka. Ni kweli huna mtoto, lakini mashaka yako hayatokupa mtoto. Ni kweli mtoto wako anaumwa au unapitia hali ngumu ya kimaisha. Kuishi kwenye maisha ya hali ngumu, kuiamini ile hali ngumu hakutokusaidia chochote. Unachotakiwa ni kuanza kubadilisha mindset yako, kuanza kuacha kuona matatizo ukaanza kuona ushindi. Nataka nikwambie kwamba unaweza uombewe miaka nenda rudi na ubaki na tatizo kama wewe hutobadili hatima na sauti ya maisha yako. Kumbuka mama yule aliyekuwa anatokwa na damu, sio kusema hiyo miaka 12 yote alikuwa hataki kupona, ila alipobadilisha maneno yake kinywani mwake, akabadilisha maneno yake kwenye fikra zake, akasemaje? Nikigusa tu hili pindo nitapona. Alipobadilisha lugha yake, maisha yake yakabadilika, akapona. Si kusema Yesu alikuwa hamjui muda mrefu, ila alifikia hatua akajua kwamba upo wokovu. Alienda kwa waganga sana, alitumia vitu vingi sana, alienda hospitali, anakuambia kwamba alitumia kila kitu chake chote akakiuza bila kumfaa kitu chochote. Lakini baada ya kusema neno moja tu, na wewe leo unasema neno moja tu lipi? Kumbuka sisi watumishi sio Mungu. Kumbuka yupo Yesu ambaye anaweza, na wewe una access ya kupata chochote direct kutoka kwake. Usijione mnyonge na mdhaifu.
Tumia nguvu yako na uwezo wako. Wewe ni mtu, ni binadamu, umepewa mamlaka, uwezo, ushindi, kibali na mamlaka ya kufanya kitu chochote na kupata matokeo hapa duniani. Leo ukianza kuacha kujiona mnyonge na kuanza kutia huruma, ukiacha kujiona wewe huwezi na ustahili mbele ya Mungu na kuanza kutamka na kusema na kuwa jasiri na kutamani Roho Mtakatifu, na kupa uhakika nguvu za Mungu zitakujaa na utashangaa unakuwa na nguvu kubwa hata kuliko mtumishi yoyote hapa duniani. Nataka nikwambie wewe kwamba una nguvu za kuwa mkuu hata kuliko mtu yeyote hapa duniani. Kwa nini unajiona mnyonge? Usijione mnyonge, bado unaweza kuyashinda hayo magonjwa, bado una uwezo wa kushinda hicho kifo, bado una uwezo wa kushinda hayo matatizo, bado una uwezo wa kushinda majaribu yanayokuandama usiku na mchana, bado una uwezo wa kuishinda dhambi ambayo imekutenga na Mungu, bado una uwezo wa kushinda magonjwa ambayo yanakuondolea imani kwa Mungu, bado una uwezo wa kuwa mtu mkuu na umiliki chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Natamka kuanzia dakika hii utaanza kumiliki na kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naona kwa jina la Yesu Kristo ukibadilika, ukiwa mtu mkuu, ukibarikiwa na kuwa mtu mkuu kuwahi kutokea hapa duniani. Maisha yako usikubali kufa kizembe. Maisha yako usikubali kufa kama mtu wa kawaida. Maisha yako usikubali kutia huruma. Maisha yako wewe ni mshindi, umezaliwa kumiliki na kutawala na kuwa kichwa na sio mkia hapa duniani. Maisha yako wewe ni mtu mkuu hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.